Utasifiwa kwa bidii yako katika mambo ya Mungu. Yanaleta sifa nyumbani kwako na mahali popote, kwa sababu mama anavyokuwa imara katika mambo ya Mungu ya kiroho, ndipo anavyotengeneza kinga dhidi ya ibilisi katika familia yake. Unatengeneza kinga. Kinga. Wakristo wengi, wamama wengi wa Kikristo hawana kinga kwa sababu wao wenyewe sio wacha Mungu, wameishia kulalamika, kuomba hawaombi. Familia itapigwa tu. Itapigwa tu. Usafi wa roho. Sasa tumezungumzia usafi wa roho, namalizia kuzungumzia usafi wa mwili. Mwanamke usafi. Mwanamke nini? Usafi. Juzi Jumamosi nilikuwa na semina ya kina baba katika usharika mmoja hapa Dar es Salaam. Niliombwa kwenda kuzungumza na wababa tu, baba tu, kuanzia saa 3 mpaka saa 8. Wababa peke yao, ni semina ya baba peke yao. Sasa huwa nina utaratibu pia wa kugawa vikaratasi kama hivi. Sasa nikawaambia, naomba nyinyi kina baba wote mlioko hapa, naomba uniandikie jambo moja tu. Ni jambo gani unadhani ni kero kubwa ya mke wako? Baba mmoja kwenye kile karatasi yeye aliandika jambo moja tu hilo kwa uaminifu, mchafu. Mchafu. Maana yake ujue baba huyo anakerwa na uchafu wa mke wake. Na ukishaona mazingira hayo ujue kwamba nyumbani hakuko sawa, Kwa sababu wanandoa wengi hawana muda wa kuzungumza na kuelezana hisia zao. Hilo ni tatizo kubwa. Mtu anabaki na jambo hasemi, hata akisema anakuwa na jazba na shari. Mambo hutengenezwa kwa hekima, upole, staha. Unaona udhaifu kwa mke wako, naye ni kiumbe anayehitaji kuonekana kwamba anaheshimika. Heshimika. Sasa umemweleza kwamba mke wako mchafu? Mwanamume yeyote hata akiwa yeye ni mchafu, lakini anatamani mke wake awe msafi. Unajua hiyo? Narudia tena. Mwanamume anaweza kuwa mchafu. Yaani kwa asili ni mchafu. Yaani hata nyumbani kwao walisahau kumtengeneza, mchafu chafu tu. Socks kaweka juu ya meza, haimsumbui. Kiatu kuweka juu ya bakuli haina shida kwake. Kavua suruali kaacha hapo, yani haina shida. Kavaa boxer wiki ya 3 4, haina shida kabisa. Mdomo harufu hana habari kabisa yani. Hata wenzetu wamepokea, unaona? Sasa inawezekana ulitafuta unafuu wa bei. Sasa unajua nguo isipokaa vizuri kuanzia maeneo haya ukashuka, inakuwa kama umeazima au umetundika hivi. Sasa huyu mama ni sio mama mtu mzima, ni binti mdada tu hivi. Sasa kuna vitu vingine vikiwa juu juu unaona tu unapita hivi. Sasa alikuwa anaongea na mwenzake hapo. Sasa ile nguo alivyoshona kile kitenge ni kwamba huku kimefanya nini? Kinashuka hivi, eh? Kinashuka hivi. Kinashuka shuka hivi. Sasa kishuka shuka huku kuna sidiria zinaonekana hizi. Sidiria aliyovaa nyeupe. Ni nyeupe. Lakini nilivyoiona ni kama brown. Sasa nikapata maswali, kama huyu mama hii sidiria nyeupe inakuwa kama ya brown, kwingine kukoje? Mwanamke usafi. Usafi. Usafi.
Jinsi lile jagi na lile sink na nini lilivyokaa. Yaani unahisi kabisa hili halijasuguliwa. Nenda kanawe kwenye sinki sasa. Kuna sinki zile. Sasa uelewi hii nyumba ina mwanamke au wanaishi wanaume watupu humu? Lakini yumo. Kufua hafui, anaogopa ataharibu kucha. Mke wa mtu huyo. Kuosha vyombo, ana binti wa kazi. Nimezungumza na nitazungumza somo la mabinti wa kazi. Nimesema Alhamisi. Kesho tuna kitu kingine nitakisema hapa. Usafi. Nyumba, mwanamke usafi. Mwanamke msafi, hata kama mume wake ni mchafu mchafu, atamtengeneza mume wake awe msafi. Hawezi kuruhusu mume wake ameondoka nyumbani, kifungu kimoja kafungia hapa, kingine kafungia huku, suruali hajafunga zipu, na wewe unasema mke wa mtu. We kilaza. We sio mke. Yeye unaruhusu mume wako, kwa sababu aibu ya mume wako ni aibu yako. Aibu yako. Unaruhusuje aondoke hivyo na wewe upo? Shati halijapasiwa, suruali na mapindo mawili, natakiwa ina pindo moja hivi. Kama mwenzetu huko. Alafu mama unasema we mke wa mtu. Wewe mke wa mtu. Mzee naye vesti yake ya ndani mpaka inabadilika rangi na kuwa brown. Upo. Unasema wewe mke wa mtu kweli wewe? Usafi. Mwanamke usafi. Akina mama, leeni mabinti zenu wajue maarifa ya nyumbani, ikiwa ni pamoja na usafi. Usipokuwa wewe na jitihada hiyo unaifanya kwa binti yako, unatengeneza binti ambaye hata akija kuwa mtu mzima akaolewa anakuwa mchafu. Hajui home domestic. Home domestic hajui. Hajui. Tuwafunze mabinti zetu, tuwafunze vijana wetu wa kiume maarifa ya nyumbani, kwa sababu leo ni watoto, leo ni vijana, kesho ni baba, kesho ni mama. Maisha ya mtu ya leo ni reflection ya maisha ya baadaye. Tunawatengenezaje hawa watoto? Ndio wako boarding, wanasoma shule za sekondari, wanasoma vyuo. Je, wanaporudi, hata kama tuna watu wa kutusaidia kazi nyumbani, lakini tukumbuke hawa watakuwa na maisha yao. Je, tunawapa shughuli za kujishughulisha wafahamu mambo ya nyumbani, au tunawalea kama kuku wa kisasa? Wazazi wengi wamechangia kuharibu watoto. Hilo ni somo la kesho. Ili ujenge familia iliyo bora, wewe mama, usafi. Bwana asifiwe. Mama uwe na mvuto, mke uwe na mvuto. Mjini hapa, mjini hapa unajiweka weka hovyo. Mumeo anakuta na watu waliojiweka vizuri, wananukia vipafyumu, vi lotion vile, mama vinaitwaje vile lotion, unanukia jasho. Mjini hapa utaachwa. Mimi nakwambia kuna watu wameachwa kwa sababu ya uchafu wao, wachafu wa roho na uchafu wa nini? Tuwafunze watoto wetu home domestic, maarifa ya nyumbani, wajue ustaarabu wa nyumbani, wajue ni muhimu. Mtoto huyo hatabaki kuwa mtoto, kesho atakuwa na maisha yake yanayotegemea sasa ametengenezwa vipi. Wapendwa wa kina mama, mabinti mlioko hapa, katika masuala Size ya nguo za mume wako. Yaani una mume afu size yake hujui. Hujui, mnajua size za wake zenu. Kuna mtu alienda kumnunulia mume wake zawadi ya birthday ya boxer. Hiyo boxer ni size ambayo ni XXX, na wakati mume wake ni mwembamba. Unajua size, unadhalilisha mtu. Kupeleka kwa fundi, huwezi kwenda kuuza, ni dhalimu. Utapunguzaje nguo ya ndani kwa fundi? Na wakina baba wajue size ya nguo za wake zao. Lete size, lete surprise zawadi hapa ya sidiria hapa, lete, nenda kanunue nguo ya ndani ya mke wako size unajua. Usituletee nguo za ajabu inakuja hapo inapitiliza. Alafu nasema mimi mume wa mtu. Hujui mkeo anavaa size ngapi? Wewe ni mke wa mtu, hujui mmeo anavaa size ngapi? Aibu. Aibu. Hivi mama unajua size yangu? Ndio, nakuja. Watu wa Mungu, Mungu anatupitisha kwenye haya yote kwa sababu bado ametupa nafasi ya kufanya matengenezo. Jichunguze mahali